Jengine la mwisho, wanawake watano hatuwahitaji katika maisha. Huu ujumbe wa nne, na kila mwanamke ambaye ana hizi sifa tano hapa katika makamaramani hakuna anayemtaka wala hakuna mwanaume anayemtaka, na ataachika sana na atapata tabu katika maisha yake, na atakuwa ni chukizo mbele ya watu na mbele ya Allah. Mwanamke namba moja ni mwanamke ambaye kamfanya mume wake kitega uchumi ATM. Kwa kweli wanawake hawa wanakera sana. Mwanamke ambaye kila saa na kupiga wanasema fix, nimeagiza kitu fulani, nadaiwa kitu fulani, nafanya hivi, yani uongo uongo, mtoto alikuwa anaumwa na hivi na hivi. Umeelewa sawa sawa? Ukienda huko sijui nilipofika pale mama aliniagiza maneno, yani kila siku kuna kamchango, kila siku kuna kamchango. Ukisahau pesa kwenye nguo huikuti. Kila saa yeye anawaza tu na nini, mbona hujanipa, mbona hujafanya hivi. Yani unakuta ili acheke na wewe pochi lako liwe limetema. Wanawake hawa juzi tulivyokuwa ndani hatuna kitu ndo palichimbika. Huko nje tu tuambia si utoke tu bwana, kwani waliokuwepo huko nje sio wanaume? Utu hamna. Mwanamke anayekupenda anapenda muda wako. Mwanamke ambaye hajakupenda anapenda michuzi yako, pesa zako. Wewe mwenyewe hung'ari, lakini wallahi mwanamke anayekupenda hata ukimpa pesa yake, yani wewe sasa hivi unampa mkeo shika milioni, ukija hana hata shilingi. Hizi pesa umepeleka wapi? Kanunua mapazia, kakununulia nguo, kakufanyia hivi, karekebisha TV. Kwao hajapeleka hata kidogo, naye kwake analiona kubwa. Lakini mwanamke ambaye hajakupenda, hata umpe nguo hela za mapazia, atanunua moja, zingine anajua alikopeleka. Mwanamke wa sampuli hii ni tatizo. Mwanamke wa pili, chukizo. Anayemchukia na kumdharau mama yako mzazi au mzazi wako na kuchukia ndugu zako, hili tatizo. Pale kwako anataka uweke ndugu zake tu, wakija ndugu zako anawanyanyasa. Tena mara nyingine pengine una watoto wako kwa mama mwingine alifariki au mlitengana, hilo ni tatizo kubwa sana. Hilo ni tatizo. Mimi sijaja kulea watoto wa mtu hapa, na huyu mamako mimi siwezi kuishi naye. Na wakati mwanamke anayekupenda hupenda sana ndugu zako, hupenda mama yako, lakini huyu anamnyanyasa kabisa mama yako, hili ni tatizo. Alafu na wewe bado umemkumbatia kiasi kikubwa, hii ni shida kubwa sana. Ueleze kuna nafasi ya ndugu. Lakini mwanamke nambari tatu, apole kidogo, apole maana sio mazuri. Mwanamke anayetoa harufu maeneo makuu matatu, hili ni tatizo. Sawa? Eneo la kwanza mdomoni. Ukifanya mume akisikia karaha ya mdomo, hisia zote zinakwisha. Unamuua kisaikolojia, anaona huu mtihani. Na usishangae kama mtu mkewe anaye, basi kipointi hichi ndo atamsukumia hii message. Hilo linakera. Sehemu ya pili kwa pani. Hizo ni sehemu za faragha. Sehemu ya tatu kwenye nafsi. Huko ndo mtihani kabisa. Huko ndo mtihani. Mmoja katika tabiiyati anamwambia binti yake, chunga macho ya mumeo, chunga pua ya mumeo. Fala taqau minki ala qabihin wala yashumanna minki illa atyaba rihiki wa'lami anna atyaba tib almoya. Mumeo asione kwake kutoka kwako kitu kinachochukiza. Wanawake Hasa akizaa anakaa hovyo, kanga inafungwa kizee, inafungiwa tumboni, hakijulikani kiuno kiko wapi, mwili uko wapi, zeezee tu, kujiweka ovyo, kifua hata kukiwekaweka vizuri basi ndo miida mkushaza. Hapana, mwanamke hawi hivyo eh? Mwanamke akisazaa hata nywele zake zikiwa timtimu anazificha, mmeo azioni. Smart muda wote. Ndoa ni kitu ghali na watu wanakiomba kwa madua. Watu wanatamani kuoa huku mtaani kwa sababu kaona kifaa kimejistiri, akiwa nyumbani anakaa vibaya. Na nitakwambieni tu, mtu akivaa nguo huwa anapendeza, na akipunguza nguo saa nyingine anatisha, saa nyingine anatisha. Sasa basi, lakini pia mwanaume asinuse kutoka kwako ila uzuri wa harufu yako. Mabwana, raha ya mwanamke anukie, si anuke. Na si kitu rahisi kumwambia mwandani wako bwana unatoa harufu, unaogopa utavunja moyo wake. Na katika watu ambao itakiwa kiungo mswaki wakiweke mbele ni mke na mume, Sheikh, ni mke na mume. Kuna baadhi ya watu wananema, pua zao zinanusa hatari za mbwa zimesingiziwa. Kwa hiyo akirudi usiku, ndio maana Kariakoo kule kuna udi 300,000 mpaka milioni, Sheikh, udi tu ule. Wewe ukiingia unavisikia kwenye nyumba za Wahindi na Waarabu tu huko na Somali ndio unasikia. Wewe usikii. Ukija kwako unasikia uvundo tu. Viatu vinanuka vipo kule. Habari kubwa. Habari kubwa. Wewe hujui ukilala sehemu chafu chafu hata ndoto nzuri wote. Chumba kikiwa kisafi, unaota huko Masaki, unapanda ndege na nini. Lakini chumba cheusi kichafu, mara unaota unadumbukia kwa shimo, unafukuzwa. Mashetani ndio sehemu yao ya uchafu. Kwa hiyo mwanamke, jambo la tatu, harufu maeneo hayo matatu, japo na wanaume hawajasalimika. Makwapa wa baba, wa baba, midomo kwenye safu msikitini, habari yake nzito. Tunasikiliziana pale wala dhali, amin, unamkuta mwingine aitikia amina na hapa amin. Ndio maana naambia hata mtu akiwa na kitunguu saumu asiende msikitini, anatukera. Tumeelewana eh? Hiyo habari hiyo habari kubwa sana, inakera, inakera. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi aliliona, laula anashuqa ala ummatin la amartuhum bisiwak, ningekuwa sitii wasiwasi umati wangu, ningewaamrisha wawe wanapiga mswaki kila swala au kila wakitia udhu. Ndio maana wale wataalamu wakisogeleana hula na bablishi kidogo, hula vile vitoitoi vile viperemende, kubadilisha mazingira ya kinywa. Mpaka kuna baadhi ya vidonge watu wanavitumia mwili kutoa harufu mzuri. Harufu mbaya haipatani, inasababisha hasa mwanaume anakufa moyo wake haraka sana, haraka sana. Wewe mnamkumbatia mtu afu unakutana na harufu kali, haiwezekani. Kwa hiyo mume mke faraghani kuwe na harufu mzuri. Ndio maana ni sunna kwa wakeze Mtume na wake zetu, miski itumike sana, miski ndani mpaka mto ule wa kulalia, wekeni miski. Ndio maisha yenyewe hayo, ndio maisha. Na wababa niongezee hapo hapo, wababa wana tabia ya kunuka kama kondoo baadhi. Ukipita sehemu ya maskani yao, ukipita bwana kuna kondoo alikaa hapa. Perfume ni muhimu sana. Lakini wewe umetembea na kanzu na t-shirt imeloa mpaka imekaukia umo umo na umekomaa nao siku tatu. Uko na boxer siku 6 hujaibadilisha. Na wanaume wengi wakirudi ndani hawaogi.
Ananawa miguu tu kitandani. Na ole wake anywe chai, anywe kahawa asubuhi. Akishakunywa kahawa ndo mswaki hatopiga tena, ndo ishatoka hiyo. Tunakerana usafi. Mtu mirankole ukimtizama tu hata ule uvaaji wake, atapaka wanja kidogo, atachana ndevu kidogo, atakuwa smart. Hasa Ijumaa ya leo utafikiri kibaka katoka msikitini. Basi iheshimu hata Ijumaa. Na Ijumaa tunajipamba, na siku zaidi tunajipamba. Uislamu unasema manake siku zote. Si kwamba eti uonekane smart lazima uvae kanzu tu, hapana bwana. Hata nguo za kawaida. Na mwili ni wako, usipoweza kuvaa utavaa wapi? Mtu mmoja ambia mwenzie, bwana, nataka nikununulie kanzu ya laki. Ah, hela yote hiyo kanzu ya 5,000 kwani hakuna? Nipe hiyo hela nkale. Wewe vipi? Tumeelewana vizuri eh? Kwa karne ya leo ukicheka meno kuwa njano haihusu, umechelewa sana, we mtu wa zamani. Mwanamke wanne ambaye hatumtaki ni mwanamke mjuaji, mdomo wake mshindani, yani huwezi kumwelekeza jambo, yeye anajua zaidi ya wewe, ana kelele hatari. Wewe nisikilize kwanza, mwisho unakuta yanatawala makofi humo ndani, atiwa kofi, unajua kanyamaza, akishanyamaza akipoa anaanza moto, nakwambia bwana, mnawahubiri ndani eti mtu na mkewe. Wanaume hawapendi mwanamke anayeongea sana, anakondesha, anakondesha. Mwanamke aongea, ukiambiwa nyamaza nisikilize, nisikilize kwanza baba fulani, basi mswalie Mtume, ngoja kwanza nisikilize. Sasa wewe si unisikilize mimi, mbona nilivyosema? Sasa basi mimi mwanaume nisikilize. Unakuta sio hivyo. Sasa wewe unaongea naye anaongea, mwanaume anashindwa, unasikia ta. Sasa hivyo kwa mshari mwingine, kwani atakubali? Naye anaamka na mwiko, niguse tena uone. Basi inakuwa ugomvi ndani yake. Mwanaume akamwambia nisikilize nikuelekeze, hata kama unasema kubali, msikilize. Halafu wewe si ndio baba watoto wako umemchagua mwenyewe, kwa nini umheshimu? Na kuna watu wana bahati mbaya, pengine ni shekhe tunamheshimu sote, lakini kakosa heshima kwa shekhe wake. Haya, mfano ukimchukulia mtu kama Sheikh Saimu, jamii kubwa inamheshimu kweli kweli, inamuona mtu wa maana kweli kweli. Hasa itokee mwandani wake anamdogesha, ufikiri anamkosea kiasi gani? Unajua ukikaa na mtu unamuona kama wa kawaida, angalia vile tunavyomchukulia moyoni Mtume Muhammad, alafu atokee mtu amtweze eti kisa ni mwanaye, tutamuelewa? Sasa mara nyingine unaweza ukaishi na walii hujui, ukajikuta unajichumia laana. Alikuwepo mwanachuoni mmoja, mashallah, ni walii mkubwa. Wanasema ana kipando chake, sio bodaboda, anapanda simba shekhe. Ile bakora yake nyoka. Angalia amefikia daraja kiasi gani. Shekhe ana mke mtihani. Siku moja wanaenda watu kumuhitaji shekhe. Walivyoenda kumuhitaji wakamuona mke wa shekhe. Shekhe, tunamuomba mama, tunamuomba shekhe yupo? Ambia yupo. Shekhe akaitwa na mkewe, we shehe baba unaitwa huku. Watu wasema ka huyu mama ana balaa. Shekhe mwenyewe wali, we ubwabwa, hebu toka huko. Akaenda kukutana na wafuasi wake, wakamwambia shekhe, huyu mama anawezaje kukudharau namna hii? Akili kubwa sana hii, dharau ya hali ya juu. Shekhe akawaambia, ule uwalii wote mnaoniona nao kupanda sijui simba, wallahi nimeupata kwa kumvumilia mpuuzi mmoja huyu, ana ni mitihani huyu. Shekhe akasema huyu mwanamke bwana akapewa mdomo. Nikamwambia bwana, nakupa amri kadhaa, mengine yote hata ukitaka kujisaidia juu ya utosi wangu sawa, fanya. Kikubwa tu Jua mimi ni mume wako, usije ukandhulumu haki yangu. Ufatani wako wote usifikie huko. Pili, waheshimu wazazi wako. Siku miongoni mwa siku yule mwanamke anachambua maharage hivi, akamuona kuna walii wa Allah anapaa hewani, anatua kwenye nyumba, anatua kwenye nyumba. Mashallah. Bwana. So ni sangu, ni lazima aseme kila kitu. Mara muda mchache kaingia mume wake ndani. Akamwambia, sio wewe shehe ubwabwa, wako mawalii wake Allah. Nimemuona wallahi mtu anapaa, yani wako watu. Yule shekhe akamwambia, walipaa wapi? Wameruka nyumba ile. Ambia, mke wangu si ndio nilikuwa mimi? Mambo yangu yale. Ulikuwa wewe wapi? Nilikuwa mimi. Kwa sababu hamkubali tu, anamuona kidudu mtu ambaye ndio maana ulikuwa unayumba yumba kidogo tu ufe kule juu. Alimradi kumdogesha. Wanawake hao tunao. Wanawake hao tunao. We kama ni Sheikh Uthmani ni kwa wengine, si kwake. Wapo hawapo? Wewe si unamuona Abdalla Matotola tu akija, Sheikh Abdalla huyo mashallah, mwamba kaja. Mwamba kwako. Kuna sehemu mjusi tu. Tena akipita ati wasingi. Na anasema mashallah. Hatari. Kwa hiyo mwanamke ambao wanaume hawampendi na hawana pa kwenda ni mwanamke mwenye mdomo mdomo sana. Hatupumzishi. Ila nataka kutoa taarifa. Tathmini iliyofanywa na wataalamu wanasema idadi ya wanawake ni wengi duniani kuliko wanaume. Na ili wanawake wote, sensa hii alikuwa akizungumza mchungaji mmoja, angekuwa shekhe tungesema ndo mambo yetu. Asema ili wanawake wote waolewe duniani, kila mwanaume ajivishe kuoa wanawake wanne, na hili ni muhali. Hili ni muhali. Sawa eh? Sijui hapa miongoni mwetu kama kuna alotimiza wake wanne. Pengine mimi ndo wengi na sijatimiza. Sasa kwa maana hii kuna wanawake hawatoolewa mpaka watakufa. Na kuna baadhi ya wanawake washaelewa matukio kwamba mimi hapa sitolewa, na hawana ila yoyote. Mimi hapa kwa kweli kuolewa sitoolewa. Sasa kuna baadhi ya wanawake muda huu wamejitangazia anatafuta dume la mbegu. Tena anasema mimi natafuta mwanaume ya kuzaa naye tu, sitaki matunzo wala nini. Na wanaume wanapenda fursa hizo. Kwa hiyo nini watoto nini shule, hiyo juu yangu. Wanapenda hicho kitonga wanaume. Wanapenda. Na kuna mwingine hivi sasa anaenda Bagamoyo kwa washirikina kumroga mumeo ili amuibe. Kwa hiyo hakuna mume mbaya, ukiwa naye muheshimu. Kuingia ndani ya ndoa ni bahati kubwa, hasa maisha haya. Mimi nililetewa kesi, wanawake wawili wako Dubai. Mmoja ana miaka 42, Sheikh. Sikiliza hii historia. Alafu wanawake wenyewe wana mzigo, alafu Waarabu. Mmoja ana miaka kama 30 na kitu. Kuna binti mdogo yuko Ilala, binti wa Kiarabu. Binti yule nililetewa nimfanyie dua. Mimi namuona ni binti mdogo. Ananiuliza, sasa shekhe nitaolewa? Kwanza mzuri, mzuri kweli kweli. Sasa shekhe nitaolewa? Nikamwambia kwa nini usiolewe? Utaolewa tu. Tena enzi hizo nina mke mmoja huku na mmezea mate. Utaolewa tu. Akamwambia siamini. Nikasema kwa nini? Mbona unasoma unawaza mambo ya kuolewa? Mama yake akaniambia kwetu huwa hatuna bahati ya kuolewa. Huyu ana shangazi yake ana miaka 42, bikra mpaka sasa hivi yuko Dubai. Na mdogo wake ana miaka hiyo 30 na kitu yuko Mwali. Umeelewa hii maneno? Too much zaidi. Akaja binti mtu na dada yake, wallahi Waarabu kutoka Magomeni si mbali, wazuri kweli kweli. Nipo Kiwalani enzi hizo. Walipokuja wale wakanaambia, shekhe, hatujajaliwa sisi kuolewa, riziki hazisimami, ikisimama leo kesho inaondoka. Nikiwatizama wazuri kweli kweli, alafu wari. Mpaka akanambia yule dada, shekhe, hasadi ilionishika, kama uamini sisi hatuolewi, nitake we uone kama kesho tu hujanipotezea. Nikasema unajua anafanya masiala huyu. Umenielewa vizuri? Na sijawataka kweli na ni wazuri.
Mpaka huwa leo nafikiri bado nusra. Umeona hizi habari hizi? Kwa hiyo kuolewa ni bahati. Kwa hiyo huyo mume wako muheshimu hata kama hana kitu. Mahusiano ndio kitu cha kawaida. Hatujaoana ili tupeane vitu, vikija alhamdulillahi. Na ndio maana nawaambia watu, hata akija mtu kukuposa usimkatae mtu kwa sababu ana chumba kimoja, baadaye ndo atakuwa na vyumba 10. Mimi sijaendelea, lakini nina nafuu kidogo. Haya, huyo mke wangu ambaye nilimuoa wa kwanza angenikataa kwa sababu nina suruali moja, leo fikiri angekuwa angemkataa mtu gani? Kwa hiyo msikasimie, haya ni mambo ya Mungu tu, ni mambo ya Mungu tu kabisa. Kwa hiyo mwanamke wa mwisho ni mwanamke ambaye maneno mengi. Nikukumbushe, tumesema wa mwanzo anayekufanya ATM, wa pili ampendi mama yako, wa tatu mwenye harufu, wa nne msemaji semaji sana, wa mwisho ambao wanaume hawamtaki, mwanamke asiokuwa na future, mwanamke hana fikra chanya. Inna waraa kulla rajulin adhim imraa, kila mwanaume anayeendelea wanasema wenyewe, na hii ni saikolojia, wanasema mafanikio ya mwanaume yanategemea design ya mwanamke alompata, lakini mafanikio ya mwanamke hayategemei design ya mwanaume alompata. Wanaume wengi walikuwa wazuri, wanapenda ndugu, wanaswali, wana nini kabla ya kuoa, waaminifu, lakini hivi sasa kashaingia kwa kumba uhange, kwa kulumbembe la nguvu. Sasa hivi mwizi, hasali, haheshimu wazazi, hana huruma na wazazi. Sasa mafanikio ya mwanaume yanategemea design ya mwanamke gani umempata. Sasa mwanamke lazima awe na fikra chanya kwa mumewe, sio mwanamke mponda mali tu. We baba fulani leo uje na viazi, lete na kuku. Akiona mzigo umeingia, mume wangu, umepata wapi bwana? Pale msikiti wa Mtoro ametoa zaka, tukapewa milioni 5 5. Mume wangu twende Dubai, twende Dubai tukajiachie, tuposti TikTok na nini. Hela ikisha na kutolea macho vipi? Ha? Lakini mwanamke mwenye fikra chanya, mwanaume akipata pesa, wallahi huyu mwanamke ghali, utaona anakuambia mume wangu tafute hata kiwanja mume wangu, japo kwa mbona wewe unaniingilia majukumu ya Mungu, basi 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 msaidie dada yako, mpe hata mamako pesa. Shekhe, nitakwambia kitu utacheka. Kule Tanga bwana nimejenga na bado ninaendelea kujenga, wallahi sikuwahi kuwa na mawazo hayo. Kwa sababu unajua maisha yangu ni Dar es Salaam tu. Lakini mmoja wake zangu ambia, hapa shusha kitu cha maana. Swali ala nabii, ukija hapa tutafikia. Yaani sikumuelewa. Sasa huku kijijini baada ya kujenga Dar es Salaam kule, wewe unajenga kule unapata kodi, ambia huku nyumbani. Huku nyumbani. Basi kulikuwa kuna kibanda kile nikakivunja, nikajenga ile nyumba ya mama. Na baadaye nikainua eneo naamsha kitu cha maana. Fikra za mke hizo. Sasa hivi naonekana sasa mwamba. Umeona bwana? Lazima awe wife material. Anakukumbusha juu ya ndugu zako, anakukumbusha vitu vya maana pamoja na matlaba yake. Kwa hiyo pia wanaume hawampendi mwanaume. Kwa hiyo pia utaulizwa wewe kuna baadhi ya wanaume wamepata pesa, mke wake fikra zake kwa waganga tu, tunarogwa sisi, wewe wanakutizama kiubaya mpaka mzigo unaishika kwa waganga, mara mtu kaenda kupewa jini kwa mganga. Yaani ukipata pesa tu kwa waganga, jamaa wapo hawapo? Wanawake wa kimjini hawa. Mimi nakwambia twende kwa ustazi fulani, twende kwa washirikina kama nini. Na wewe na miwani yako unapelekwa tu hivi. Na kofia unapelekwa tu hivi. Mwisho umetiwa mjini na wewe mwanga. Hela yote imeisha. Lakini waifu ukiwa naye, kuna mzee wetu tunamheshimu sana. Alikuwa mzee ana pesa shekhe, ana majumba umo Masaki. Lakini ukimtizama hata mimi natisha uvaaji kuliko yeye. Anaonekana njaa kali, akaja kuoa kifaa. Shekhe mzee, kumbe bwana hakuna mzee duniani. Akawa anavaa, anapendeza hatari. Mwanaume mzuri anamvisha mume. Tunaulizana maswali. Wale wanaume wanaotoka wajapiga pasi, Wale wanaume wanaotoka nguo chafu, wanawake au wanawake, utakuwa unaishi na msela mwenzio. Lakini mwanamke wa sawasawa hakuachii utoke hivi. Ba fulani, ili koti unanitia aibu bwana. Tena anakuambia itaonekana kama mimi nakuto, ndio hivyo. Lakini wewe unatoka na mkoti wako hivi hivi tu. Ukitaka kuvaa nguo hii sijui unainusa, hii nishaivaa juzi, unaangalia nyingine. Ma fulani kuna nguo nyingine, sio angalia huko, naona hamna safi, si unatumia tumia ovyo, vaa vaa hiyo hiyo, ukija tutafua. Ndio unaenda kutoa hotuba ya Ijumaa, watu wakimtizama shekhe maneno aloshuka, lakini hivyo alivyovaa, yani sangwini kamili. Ndio maana unaambiwa ili ndoa yako iwe na balance, we kama sangwini basi oa mirankole. Baada ya kuyamaliza hayo 3 3 4, kila yule mtu ambaye ana kesi ya figo ni muonye jambo moja. Dawa za figo tumezieleza sana. Jitahidini wazee, msitumie kwa muda mrefu dawa zile za makemiko na ukali, vitu vikali, pombe zile, konyagi konyagi zile zinaharibu figo. Figo zinaharibika hivi sasa mpaka watoto wadogo wana madhara haya kwa matumizi ya madawa kadhaa kadhaa. Kwa hiyo mtu ambaye ameathirika na figo, barakallahu fikum, basi atumie hizi insha Allahu taala atakaa sawa. Lakini mbili nyingine, dawa za maradhi ya saratani za aina zote. Mtu akiwa na saratani tumpatie dawa hizi mbili, kwa uwezo wa Allah atakaa sawia. Lakini pia sanjari na hayo, tatu ya mwisho, maradhi ya mapepo, mapepo ya maibilisi na mashetani, mtu atumie dawa hizi tatu. Nimeshamaliza, lakini nitakupa mawasiliano yetu, lakini pia uje pamoja na dua, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia kheri, Allah akileta baraka na kheri, kuna mambo mawili lakini yako 50-50, yani 50 kwa 50. Penginepo tukafanya hafla siku ya Jumamosi mkoa wa Tanga, zile zile ziara zetu za kawaida, na Ijumaa inshallah tutasalia hapa hapa Haqa, tutafanya hutuba hapa Haqa. Lakini baada ya hapo mida kama hii busatu mapema safari itaanza, ili kila mtu awe amefanya shughuli zake kutwa nzima. Lakini badala ya hapo tutaondoka kwenda Tanga usiku huo Jumamosi tuwe pale. Halafu Jumapili, Jumamosi hiyo hiyo ambao tutaamkia pale tukifanya shughuli yetu, usiku wake wa Jumamosi tutakuwa wenye kurejea Dar es Salaam, au tukasalia Ijumaa huko. Lakini dua zinaendelea, 50 kwenda na 50 kubaki. Kwa hiyo wale watu ambao wapo Tanga inshallah watu andame. Kwa hiyo siku moja tunaweza tukaonana tukafanya jambo biidhnillahi alkarim, iko 50 kwa 50, na kama rai itaafikiwa basi tutarejea tena katika kutoa habari hii. Nikupeni namba za simu nikiwa namwacha chuma cha Mkuranga pamoja na amiri wetu aliyokuwepo wiki iliyopita, huku tunaenda kufanya shura na kina Sheikh Saim. Namba zetu hizi hapa. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Nafikiri mmeziona namba kama hizi zote hizi. Endapo sisi tupo Buguruni Rozana, ukifika hapo tupigie simu inshallah, na ukiwa mbali tutakusogezea product hizi. Ijumaa yetu inaisha kwa hivi,